Nitasoma vitabu hivyo vile ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kuleta ushahidi wa kile ambacho ninakiamini.
Ni kama ina record. Unajua sijai hiyo kamera vizuri.
Mimi ni Mkristo na ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na sio Yesu peke yake mwana wa Mungu. Kwanza ieleweke, wanadamu wote duniani ni wana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Naam, kweli.
Yeye ako tofauti na wengine. Lakini Qur'ani inasemaje? Nipe 601 Qur'ani. Hapa ndiyo mjadala inakuwa sasa.
601 inasema Suratul An'am, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qur'ani. Hey. Yaani Qur'ani inasema Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Inawezekanaje? Hali hapo ndiyo mjadala sasa upo. Maana Waislamu wanasema Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Sasa leo tunataka kuwaonyesha Waislamu Mungu anapatagaje mwana na hana mke. Nipe 2:10 Malaki.
2:10 kitabu ni cha Malaki inasema hivi: je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Hebu nipe hiyo habari. Inasemaje? Je, nani ate nani aliye?
Mungu aliyetuumba
Kwa hivyo Mungu aliyetuumba tunamuita nani?
baba,
Na kama Mungu ni baba yetu, sisi ni nani kwake?
wanawe.
Sisi ni watoto wake. Maana Mungu sisi ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Lakini swali ni je, ni watu wote ambao wanakubali kuitwa wana wa Mungu? Mwalimu wangu, hebu nipe 3:10 waraka wa kwanza wa Yohana
Na waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 inasema
3:10
Leo
hivi.
inasemaje?
ameniambia nimchukulie tu kama sijui kama ina record.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10
Ndiyo,
Ina record?
inasema hivi:
inasemaje?
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
Hey! Kwa hivyo katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa nani?
na watoto wa Ibilisi nao wa Ibilisi,
Kwa hivyo kuna watoto wa Ibilisi na watoto wa nani?
wa Mungu,
Kama hautakubali kuitwa mtoto wa Mungu, unakuwa mtoto wa nani?
wa mjomba Ibilisi.
Wa Ibilisi. Sasa tunauliza Qur'ani kwanza. Qur'ani inasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Na Biblia ikasema watoto wa Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi naye ana nini?
Ana watoto.
Ana watoto. Tunauliza Qur'ani. Qur'ani nakubali Ibilisi ana watoto 18:50 Qur'ani.
Inasema 18:50, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Qur'ani tuliopoambiwa malaika ndiyo. Maliza. Alikuwa miongoni mwa majini Ibilisi,
na akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake.
Je, namfanya yeye ni yeye na kizazi chake
Je, nani Ibilisi? Kumbe Ibilisi ako na nini?
na kizazi
Na Mungu wa Waislamu hana mwana kwa sababu hana, lakini Ibilisi ana nini?
mke kizazi.
Kizazi. Sasa Waislamu, kama Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, Ibilisi naye mtuambie mke wake nani aliyezaa naye hiki kizazi. Kwa hivyo kuna kibarua hapa nimeacha. Sasa ninakuja sasa kuuliza, kwa nini leo mimi kama Mkristo niseme ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hebu nipe Qur'ani 2:121.
Qur'ani 2:121 aya inasema hivi:
121 soma. Inasemaje?
katika wale ahli kitabu
Katika wale ambao wanaitwa ahli kitabu, tuliowapa kitabu Torati, Injili na kwanza vitabu ambavyo vinafaa kutumika hapa.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi dot dot dot.
Kwanza kuna kitabu kinaitwa Torati, kuna kingine kinaitwa Zaburi, na kuna kingine kinaitwa Injili, na kuna kingine kinaitwa Qur'ani. Nitatumia vitabu hizo nne kuonyesha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mtakatifu. Naanzia na Qur'ani. Qur'ani nakubali Yesu ni mwana wa Mungu tena mtakatifu. 19:19 Qur'ani soma.
Malaika akamwambia,
Huyu malaika anaitwa Gabrieli, Waislamu anamuita Jibrili.
hakika mimi
Hakika mimi malaika Jibrili
ni mjumbe wa Mola wako
nimetumwa na Mungu wako.
ili nikupe mwana mtakatifu
Kwa hivyo malaika ambaye anapatikana ndani ya Qur'ani alitoka kwa Mungu akapewa na Mungu mtoto ampelekee nani?
Mariam.
Kwa hivyo Qur'ani tayari ishakubali kuna mtoto aliyetoka kwa Mungu akaletewa Mariamu Tena mtoto mtakatifu. Sasa mtakuja Waislamu mtuambie huyo mtoto mtakatifu ambaye malaika aliletea Mariamu alitoa kwa nani? Kwa malaika ama kwa Mungu? Hiyo ni hoja yangu nimeacha. Sasa nauliza hivi Qur'ani una habari ya kwamba Wakristo wanaruhusiwa kumuita Yesu mwana wa Mungu? Qur'ani 2:116, piga baba msi yake.
Inasema
Inasemaje?
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa
wanamwita Isa mtoto wa Mungu
wanamuita Yesu mtoto wa Mungu Rudia tena.
kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Rudia tena. Hey! Aha. Katika Kwa hivyo Waislamu pamoja na Qur'ani wana habari katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu nani?
Mwanawe.
Sasa Wakristo wakimuita Yesu mwana wa Mungu wamekosea wapi? Na Mungu amemuita mwanawe.
Sijaelewa.
Tunauliza Mungu, wewe Mungu ulimuita Yesu mwana wako wapi na lini?
Naam.
17:5 Mathayo soma.
Kama umeweka swali mwalimu.
Yaani mimi naweka maswali ndani ya hoja.
Inasema
Yule atakayekuja mtamsikiliza atapita wapi? Na mimi namuomba apite huko anapita. Soma andiko.
alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama, na tazama, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Rudia tena. Rudia tena. Hey! Sauti ikatoka katika lile wingu ikisemaje?
ikisema, huyu, huyu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ate nani? Ate nani? Ni nani? Aha. Aha. Kwa hivyo Mungu akasema Yesu ni nani?
Mwanawe mpendwa wake pendezwa naye, msikieni.
Alafu aliye maliza chini kuna mchuzi. Rudia tena.
Kasimu amecheka, anasema ni sadaka.
Ehe.
Msikieni yeye
Ehe. Kumbe yule anafaa kusikilizwa ni nani?
Yesu.
Sasa tunauliza Biblia, hawa Waislamu ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu wanaweza wakaingia mbinguni? 3:36 Yohana.
Inasema
Waislamu bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, mbinguni hakuna mlango. Soma hiyo.
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana. Rudia tena. Maliza.
Asiyemwamini mwana, mwana, mwana hataona uzima.
Asiyeamini nani? Asiyeamini nani? Hatafanyaje? Na Waislamu hawaamini nani?
Mwana uzima.
Hawataona nini? Waislamu muaminini mwana leo mupate uzima. Mwalimu wangu, kwa sababu ukiamini mwana unapata uzima, na kuna watu ambao bado hawajaamini, wanatakikana wafanyiwe nini?
Na ndiyo, ehe, ndiyo.
Wakorintho wa pili 1:19.
Wakorintho wa pili 1:19.
19. Soma hiyo.
Maana mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu, Kristo Yesu, Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu
Maana, rudia tena. Rudia tena. Anaitwaje? Atenani? Atenani? Aliyefanyaje? Aliyehubiriwa katikati yenu.
na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye, bali katika yeye ni ndiyo.
Na nani mwingine? Aha. Aha. Na maliza. Bali katika yeye, bali katika yeye Kwa hivyo unatakikana ukiambiwa Yesu ni mwana wa Mungu, unasemaje?
Yesa
Unasema yes sir.
kabisa.
Ndio. Sasa tunauliza mwalimu wangu, tunauliza waliokuwa kabla ya Waislamu hawa wa Keserian walijua Yesu ni mwana wa Mungu ama hawakujua?
Chamende ndiyo. Ehe.
14:33 Mathayo, soma.
Aya 14:33.
Mathayo soma.
Mimi naona raha duniani tu.
Yaani ni maandiko tu, mimi naomba Mungu mtu akuje apigane na maandiko. Hii si ya kweli, hii si ya kweli, ama akuje aseme hii sitaki, hii nataka. Soma andiko.
14:34.
Zile 33.
33.
Soma.
Na waliokuwamo ndani ya chombo,
Nao hawa walikuwa pamoja na Yesu waliokuwa ndani ya wakafanyaje?
wakamsujudia wakisema, hakika wewe, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Wakamsujudia wakisemaje? Ati nini? Ati nini? Ni nani? Wa nani? Kumbe walijua Ni nani?
Mwana wa Mungu.
Tena ni haki.
Hakika.
Sasa kuna mtu anaweza kuja, hey, Yesu anaitwa mwana wa Adamu, Yesu anaitwa mwana wa Yusufu. Hiyo nafikiri nitakabiliana nayo baadaye, ama mwalimu wangu wenyewe atakuja kukabiliana na hiyo. Hiyo ni ya mtu ambaye bado hajaelewa, ni mwanafunzi atakuja kufundisha.
Kabisa.
Mimi wacha nikae pale kwa mwana wa Mungu sasa, eh? Sasa tumepata waliokuwa ndani ya chombo walisema ya kwamba Yesu ni nani?
Safi. Mwana wa Mungu.
Tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu umewahi kuuliza swali wewe ni nani?
Sawa. Ehe.
Na kama umewahi kuuliza, nani alipita mtihani?
Ehe.
13, 16, 13 Mathayo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Ati nani? Ehe. Akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Ehe. Wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani. Rudia tena.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ehe. Nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi wa Kristo mnasema Yesu kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo.
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai.
Ate nani? Ate nani? Aliye. Sasa tunauliza Yesu, Petro alipata ama alianguka? Maliza chini.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia kuwa mimi ni mwana wa Mungu.
bali Baba yangu, bali Baba yangu, bali Baba yangu aliye mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Ate nani? Ate nani? Aliye. Baba ya Yesu ako wapi? Baba Yesu ako wapi? Na mwili na damu haikufunulia nani?
Petro, Baba wa mbinguni,
Bali nani? Ukiona mtu anasema Yesu mwana wa Mungu, hajafunuliwa na nani?
na Baba wa mbinguni
Lakini wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wamefanyaje?
wamefunuliwa.
Tunauliza Yesu, Yesu ni akina nani hawafai kukuita mwana wa Mungu?
Naam.
Marko 3:11 soma.
Maana watapita kwenye mitaa hiyo.
Tunauliza Yesu ni viumbe gani ambao hawafai kukuita mwana wa Mungu? Teremka kwenye hizo viwanja.
Na pepo wachafu
Na pepo wachafu
wa kila walipomwona
kila walipomuona
walianguka mbele yake,
walianguka mbele yake,
wakalia wakisema,
wakalia wakisema.
wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Kumbe mapepo walimuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Teremka chini.
Akawakataza sana, akawakataza sana, akawakataza sana
Ati akafanyaje? Ati akafanyaje? Kwa hivyo wale walikatazwa kuita Yesu mwana wa Mungu ni nani?
majini.
Ukiona mtu aiti Yesu mwana wa Mungu, yeye ni
Huenda ako na jini.
baki tutaona sasa walio na jini sasa. Tunauliza mwalimu wangu, majini wakati walipokatazwa na Yesu kumuita mwana wa Mungu walienda wapi?
Naam. Ehe.
Qur'an 72:1-4.
Walipigwa transfer.
Walipigwa transfer wakaenda kwa Muhammad. Soma andiko.
Inasema, mimi msomaji tu.
Ni msomaji tu.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Sema Muhammad. Aha. Aje. Alafu. Aha. Na ujue hao ni majini, eh?
Wameamini Qur'ani.
Wameamini nini?
Qur'ani.
Kwa hivyo kitabu ya majini inaitwaje?
Qur'ani.
Kuja upinge twende.
Wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Aha. Nini? Utukufu wa Mola wa kina nani?
Wa majini, wa maibilisi
Utukufu wa Mola wa kina nani? Wa majini, eh? Umetukuka.
kabisa.
Maliza.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Hao. Kwa hivyo majini ndio wakasema Mungu hana nini?
Mwana.
Na hana mke, si ndio? Kwa hivyo ukiona mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, alifundishwa na nani?
Naam. Na jini.
Tunauliza malaika sasa. Majini hawajui. Majini wanasema Mungu hana nani?
Mwana.
Tunauliza malaika, malaika, wewe malaika unasemaje? Luka 1 35.
Inasema, malaika akajibu akamwambia,
Soma. Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Maliza.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
hicho kitakachozaliwa
hicho kitakachozaliwa.
kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, mwana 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 wa Mungu,
Rudia tena. Rudia tena. Nani? Ati wanani? Kwa hivyo Yesu ataitwaje tena?
mwana wa Mungu mtakatifu.
Mtakatifu. Kama utakataa Yesu si mwana wa Mungu kwa andiko hiyo, useme si mtakatifu, usikie nyundo kwa kichwa.
Mtakatifu.
Mwalimu wangu, tunauliza sasa, tunaingia katika harakati.
Naam.
Unajua leo tumewaleta Waislamu kwa soko, wasikia kwamba tunahubiri Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Wa Mungu.
Kama hawatasikia hapa kwa soko, tutaenda kuwakuta wapi? 9:20 Matendo. Soma hiyo
9:20.
Matendo ya Mitume.
9:20. Nambari muhimu sana inasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Hebu soma. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye, kwamba yeye, kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ati nani? Ati ni nani? Kwa hivyo watu ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, tuwakute kule wanaabudu da.
Ndani
Kwa hivyo Waislamu walikataa kusikia hapa, tunaingia kwa msikiti ndani. Kwa hivyo muamsikilie hapa kabla hujakuja kwa msikiti, tunakuja hivi karibuni.
tunaofuata huko waseme inshallah.
Yaani kuna kijana mdogo amesema, he, ni kama tutabatizwa. Mtabatizwa. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunauliza sasa Biblia.
Naam.
Biblia. Ati nani?
Biblia.
Biblia.
Naam.
Waliomsulubisha Yesu msalabani walirudi baadaye wakajua ni nani wamesulubisha. 27:54 Mathayo.
27 inasema, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye
54 Mathayo inasemaje? Yule akida na wale waliokuwa pamoja naye wakimulinda Yesu,
wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi
walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika,
na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
wakaogopa sana, wakisemaje?
hakika huyu, hakika huyu, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Atarudia tena, rudia tena. Wanani? Sasa leo kuja upinge Yesu mwana wa Mungu, uonekane unafiki wako. Mwalimu wangu, sasa mimi nataka tufanye kitu moja.
Naam. Sawa.
Tuulize Mungu. Mungu, kwa nini siku ya leo tukaweka hii majukwaa, tukaleta hii masipika na tukaita hawa Waislamu?
Naam. Sawa.
Kwa nini?
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12.
Waraka ni wa kwanza wa Yohana.
5:12, hiyo ndio faida. Msifikirie tumekuja hapa kucheza hata huko pakawa. Hapa ni injili ya kuokoa Waislamu, inaitwa Operesheni Okoa Waislamu. Soma andiko.
Yeye aliye naye mwana
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
hana huo uzima.
Endelea.
Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele,
Nimewaandikia ninyi ili mjue ya kuwa muna uzima wa milele, nyinyi
ninyi na waliamini jina la mwana wa Mungu.
mnaoamini jina la mwana wa Mungu.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake.
Na huo Haya tushamaliza Watu ambao wana uzima wanaamini mwana wa nani?
Naam, wa Mungu.
3:16 Yohana. Nimalizie nikae nisikilize baadaye mwalimu wa Kiislamu kama atakubali tumbatize, lakini akiwa bado na shida tutarudi tu baadaye. Soma andiko la mwisho.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu ili asifanyeje? Bali haleluya wa Kristo.
Amen.
Waislamu takbir. Hamujibu.
Ilikufa.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakristo, Bwana asifiwe. Huyu ni mwalimu wa Kikristo amesimamisha mada kwa dakika 19. Kasoro moja iwe 20, lakini kwa sababu ya adabu hata 20 ya kumaliza.
Sasa namlete kwenyu mwenyekiti wa upande wa Kiislamu, kisha awape mwalimu awaambie kama mwalimu wa Kristo amesema kweli. Karibu mwenyekiti mwenza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nafikiri mmesikia ya mwana wa Mungu. Sasa Muislamu naye anakuja aseme Yesu ni nani? Sawa? Namkaribisha Bwana Yusuf Dacha, amepeleka mzuri, lakini amekosea kidogo tu, karibu apotee mambo ya msalaba, hiyo bado.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye hazai wala hazaliwi, yupo ni mkubwa na haonekani, ambaye amemiliki kila kitu, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, na yupo ni mkubwa na anatakiwa kuabudiwa na watu wote. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu kibinadamu, watoto wa Adamu, na sisi sote ni wanadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza tuwashukuru hawa ndugu zetu kibinadamu kwa kuandaa hii mkutano ama huu mkutano ili tuje tujadiliane. Tunawapongeza sana na tunatoa shukurani kwenu. Kwa hiyo wenyekiti, mnaweza kubofya ili tuweze kurekebisha mambo fulani. Ama kweli huu ni msiba ugongao moyo, ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Mwalimu mzima wa Kikristo amesimama hapa dakika 20 kupeana mtoto wa wenyewe kwa wengine, alafu yeye ana watoto wake hajapeana. Hatari sana. Akawaambia Wakristo Mungu wake huzaa. Mpaka watoto wadogo, Mungu wa Wakristo anazaa. Na tunajua tabia ya kuzaa imepewa kiumbe mmoja tu, mwanamke. Huyu Mungu wa Kristo ni jinsia gani? Tena anatokwa na koo, ametoa mishipa dakika 20 kuwaonyesha Wakristo Mungu anazaa. Sijui ya maternity ilikuwa Yerusalemu, sijui ni Kenya, sijui ni wapi. Alafu Mariamu ndio mama ya Yesu. Mariamu ndio mama ya Yesu. Na Mariamu ndiye amezaa. Amekaa na Yesu mpaka Yesu akaondoka duniani. Kama kuna andiko lolote ndani ya Biblia, na najua wamama ndio wenye kutoa majina ya watoto na wamama ndio wenye kuwafundisha watoto wao baba zao. Aje atoe andiko moja, Mariamu anamwambia Yesu, babako Mungu, kama usiuzushi. Sasa nimemfurahia na jambo fulani, na hapo ndio naanzia kwanza. Nimemfurahia sana na jaribu jaribu, maana unajua ana sauti ile ya kikanisa kanisa, huwa nampenda sana, maana Wakristo bila kuunguruma injili haiendi. Huwa wanabadilisha sauti ili waweze kuwapoteza wale waseme huyu anajua sana. 3:36 Yohana, naanzia hapo mahali amewakoroga Wakristo na akawazika bila yeye kujua.
Mambo ya Yohana
Hey, twende mwanangu.
3:30 na ngapi?
Na sita.
Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Ndiyo anayemwamini mwana ana uzima wa milele. Teremka.
asiamini mwana hata uona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asante. Kwa hiyo wale wote wanaoamini kwamba Mungu ana mtoto wana nini? Wana uzima. Alivyo mjanja, ujanja wa kanisani, sio wa msikitini na uwanjani, kanisani. Hivyo ndio huwa wanaambiwa.
Akasema eti mapepo 3:11. Ulijua nakuja hapo, ngoja nikufundishe Kiswahili.
Mambo ya Marko 3:11 inasema
Wakristo naomba munisikilize kwa makini sana, ili andiko mnasomewa vibaya.
3:11 na inasema, na pepo
Twende nini? Pepo hawa ni wachafu, sawa?
wachafu kila walipomwona
Ndiyo. Walimwona nani?
walimwona Yesu,
Hatukubali. Wapepo wachafu walimwona Yesu kwa macho yao na Yesu akawaona. Wakristo mnamwona Yesu? Asanti. Mnamwona Yesu eh? Kwa macho yenu eh? Na mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka na andiko.
walianguka mbele yake wakalia wakisema,
Tena wacha Wakristo hawaanguki. Hawa mapepo wachafu mpaka wanaanguka kwa ule yani heshima. Wakaanguka wakasemaje?
wewe ndiye mwana wa Mungu.
Wewe ndiwe mwana wa Mungu. Wakristo wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mapepo wanasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wote grupu lao ni wapi? Kule wanasema wana uzima hawa.
Moja ni kundi moja.
Sasa akasema teremka chini nimfundishe kitu.
Akawakataza sana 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 wasimdhihirishe,
Akawakataza sana wasifanyeje? Nini maana ya kudhihirisha?
wale wasitangaze.
Kudhihirisha wasitangaze. Si walitangaza na ikaandikwa?
Ikaandikwa
Kuna mahali Yesu alisema futeni. Kuna mahali Yesu alisema wamenidhihirisha, futa. Kwa hiyo alikubali kilugha, alikubali, ndio maana ikaandikwa tukasoma. Kwa hiyo mapepo walikubali Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mbingu yao watakuwa pamoja. Hiyo tushafuta hiyo. Akaenda 72:1 Qurani ni nzuri. Hebu isome mwanangu.
72:1.
Nzuri sana. Yaani wewe unafikiri Qurani iliandikwa ije itetee Ukristo? Qurani haiwezi tetea Ukristo hata siku moja.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende mwanangu. Safiri mwanangu.
Sema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema,
Nini? Safi. Ndacha elimu ya majini huna. Elimu ya majini huna. Ndio maana unasema eti majini wanazaa. Ndio, majini wanazaa, wanaoana, wanakufa. Wewe elimu hiyo huna. Uliza watu wenye elimu hiyo. Vile nyinyi mko makabila 140, mko 44, hata majini ndivyo hivyo. Wana serikali zao, wana shule zao, wana uongozi wao, kila kitu wanacho. Ndio maana alikuwa anamwambia Yesu imeandikwa. Ni msomi kukulika wewe ndacha jini. Kwa hiyo wanaoana, wana kizazi. Wewe unashangaa. Angalia huyu. Soma mwanangu.
sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ndio. Kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ndio. Ndio. Majini ni viumbe hawaonekani, waliona Qur'ani ni ajabu, itakuwa ndacha hapa na grupu lake.
Wapi babu?
Jini anasema Qur'ani ni ajabu, na Qur'ani ni ajabu mpaka kiyama. Sisi kama Biblia ndio ndacha atawezana nayo. Majini walisema ni ajabu. Ajabu yake ni nini? Teremka.
Inaongoza katika uongofu,
Ala, kumbe Qur'ani ndio inaongoza katika uongofu. Wale ni majini wanasema Qur'ani inaongoza, lakini ndacha anachoka. Angalia hizi vitabu vyote na zingine hajakuja nazo gunia. Ananunua vitabu vya Kiislamu, anachoka kubeba, alafu na motoni atakaa. Wewe nini adhabu? Ni kama vile unabeba kitu ambacho hakina faida kwako, ananunua pesa ni za kwake, anachoka mwenyewe, anakuja ati kuwafundisha Waislamu vitabu vyao. Ha? Usinichekesho. Twende mwanangu.
inaongoza katika uongofu.
Ndio.
Kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yoyote,
Teremka. Ala, kumbe majini wote mwanzo walikuwa washirikina, wana miungu tatu kama kona ya sambusa. Na hiyo ndio imani ya Kikristo. Wakasema kuanzia leo hatutakuwa washirikina tena. Mtu akiacha ubaya ni vibaya. Kumbe walikuwa mashirikina. Kilicho walichokimbia huko ni ushirikina. Teremka.
hatutashirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Wanamshirikisha Mungu na nani? Na viumbe vyake. Twende mwanangu.
Na kwa hakika
Toa hiyo, mimi najua ulimwengu wa majini. Muislamu hawezi andika kitabu cha Ukristo hata siku moja. Ati unamuonyesha mwenzako, wekelea kwa meza, unafikiri kwamba kucheza. Twende mwanangu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndiyo wanaamini Mungu ametukuka, na siku zote Mungu ni wa kutukuzwa. Twende mwanangu.
Hakujifanyia mke,
Majini, kumbe Wakristo wanajua Mungu ana mke ndio anazaa, Mungu wao anazaa kwa sababu labda ana mke hawajatuambia. Na ukitaka tukuonyeshe ana mke kweli, tuna maandiko ndani ya Biblia tutatoa, lakini hatuendi huko. Twende mwanangu.
hakujifanyia mke,
Ana mke tena alioa makahaba wawili Misri, wewe unacheza, ndio maana anazaa. Twende mwanangu.
hakujifanyia mke wala mwana.
Twende. Kumbe kinachopingwa na majini kule walikuwa ndugu zake hawa ni wanaamini Mungu ana mke, ana mtoto kadhaa, majini wakapinga. Twende mwanangu.
Na kwa hakika wapumbavu wapumbavu miongoni mwetu,
Ndio. Ndio. Kumbe wale ambao wanasema Mungu ana mtoto ni wapumbavu.
wapumbavu.
Sasa hapo hajasoma alivyo mjanja, hapo hajasoma. Inatosha we mtoto.
Ndio baba.
Akaenda 19:19 Qur'ani nzuri.
Haya, 19
Nilisema hivi, Qur'ani haikuletwa ije itetee Ukristo, imekuja kufundisha Wakristo. Soma mwanangu, alafu mimi nisomeshe sasa.
19 19 19. Nayo baba inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Nini? Twende. Sasa akauliza huyo mwana mtakatifu alitoka kwa nani? Teremka.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yote
Nini? Kumbe Mariamu alimwelewa malaika kuliko Ndacha na grupu lake. Mariamu alimwelewa malaika kuliko Ndacha. Alimwelewa kivipi? Anauliza yule malaika, inawezekanaje nipate mtoto na hali mwanaume hajanigusa? Sio kugusa hivi, sijui mnanielewa nyinyi. Hajanigusa kwa njia ya halali na mimi si mwanamke mzinifu. Kumbe ukizini unapata mtoto, anakuwa wa Mungu. Ukioa mke wa halali ukimgusa anapata mtoto, mtoto anakuwa wa nani?
wako?
Mariamu alimwelewa yule malaika, lakini Ndacha kapakia tu 19, mtoto wa nani? Si ni wa Mariamu. Teremka na andiko.
Inaendelea kusema, hali hajaniguza mwanaume yote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndio. Kumbe hata ukifanya zinaa unapata mtoto. Twende mwanangu.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Nini? Safi. Ndio. Safi. Ndio. Safiri mwanangu.
Basi akachukua mimba yake
Hiyo mimba ni ya Mungu ama ni ya Mariamu?
ya Mariamu,
Akachukua mimba ya mzigo ashakabidhiwa ni wa kwa ndio mke wako akiwa na mimba anasema mke wangu ana mimba, sio mimi nina mimba, mke wangu ana mimba.
yake ni wa Mariamu.
Ndio Mariamu akachukua mimba kaenda zake, ni ya kwake na mtoto ni wa kwake. 3:45 Qur'ani, mtoto ni wa nani?
45 inasema baba mosmos kidogo,
Safiri mwanangu, wewe sio mosmos.
watakimbia hawa.
Wakienda ndio vizuri.
Inasema 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Safiri mwanangu. Nini? Ewe Mariamu. Mungu anampa Mariamu habari ya kumzaa mtoto bila mwanamume.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Twende. Safiri.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, wa Mariamu.
Kumbe mtoto ni wa nani? 6:3 yo Marko.
6:3. Huyu si yule seremala,
Na usirudie rudie sana. Kumbe Wayahudi, Yesu ni Myahudi, wanajua Yesu ni seremala. Wakristo wangapi wanajua Yesu alikuwa seremala? Mkono juu. Kumbe hawajui. Twende mwanangu. Teremka.
si mwana wa Mariamu.
Wao Wayahudi wanajua Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Lakini Ndacha na wenzake hapa Kiserian ni mtoto ni wa nani? Tuamini Ndacha au tuamini kitabu? Namuuliza Yesu 1:49 Yohana.
1:49 Yohana.
Unamsingizia Yesu kule mwenzangu. Hilo ni swali Yesu aliulizwa. Wewe unakuja kuuliza Waislamu hapa Kiserian. Si hatuna shida na mwana wa Mungu. Hatuna shida naye hiyo.
Si unajua Mungu azai.
Inasema 49 inasema 1:49.
Teremka mwanangu. Aha. Safiri haraka.
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu.
Nini? Sikiliza, huyu ni mtu anazungumza na Yesu, sio kubahatisha vile huyo Yesu wenu alikujaga hapa Gesera ni juzi. Mnajua ulikuwa mna Yesu hapa siku nyingine hapa, si kweli? Sasa huyo Yesu alikuwa anaongea na huyu macho kwa macho, anamuulizaje?
Nathanaeli akajibu, Rabi.
Unacheka, alikuwa hapa na hata huyo waziri wa ulinzi alifanya vizuri kutuondolea Yesu wa Kristo hapa, karibu apoteze watu.
Alifanya vizuri sana. Yesu bandia.
Hata mama anasema nilikufa nikapona.
Wapi?
Ovyo, upone wapi? Twende mwanangu.
Tuende hospitali. Na inasema huu mwana wa Mungu ndiye mfalme wa Israeli.
Huu mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Akasemaje? Yesu ndiye anatoa majibu, si Ndacha. Yesu akasemaje?
kwa sababu nilikwambia nilikuwa na chini ya mtini wa nini, utaona mambo makubwa kuliko hayo.
Ehe. Kama ya kumwita Yesu mwana wa Mungu, twende.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Nini? Ni ukweli, ni ukweli nawaambia.
mtaziona mbingu zimefunguka
Nataka Mkristo mmoja tangu azaliwe na ni mzee anatembea hapa na umvi, aniambie aliona mbingu zilifunguka wapi? Yupo? Si hata Ndacha naona anyoshi. Hakuna. Twende mwanangu.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Wakifanyaje? Yesu anasema malaika watashuka juu ya mwana wa nani?
Adamu wa Mungu.
Lakini Ndacha anajua ni mwana wa nani? Amkeni wa Kristo. Wewe mtoto 7:55 tunawapeleka mbinguni.
Ndio babu.
Huyo ni Roho Mtakatifu, hujue sema nadanganyana.
Mambo ya Matendo 7:55 inasema.
Ndio. Naam. Safiri mwanangu.
Nawe baba inasema hivi
Nini?
55. Basi lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyo ni Roho Mtakatifu anazungumzia mambo ya Yesu.
akakaza macho yake akisema, akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Twende. Ehe. Una nini? Na Yesu mkono. Kumbe si kukaa, ni kusimama. Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Nini? Tazama. Ndiyo. Mwana wa Adamu wapi? Wa Asanti. Huyo ni malaika Roho Mtakatifu anajua Yesu amesimama mbinguni kwa mkono wa Mungu, lakini ni nani? Ni mtoto wa Adamu. Kikosi chote cha Ndacha, angalia mwingine pale anakuja uso kama amelamba dimu, sijakubatiza mimi. Changamka mwanangu. Sasa Qurani inasema wale ambao wanasema Yesu, Luka 32 1:32 kwanza.
Hey. Mambo ya Luka 1:32.
Ndio. Teremka mwanangu.
Naye baba 1:32 inasema
Ndio. Yeye alienda 35 alivyo mjanja.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu. Waislamu duniani nzima hawajapinga Yesu si mkuu, ni mkuu kwa sababu ya maneno ya Mungu. Takbiri Waislamu. Twende.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa Hiyo ndio nina shida nayo mimi, mje mtuambie waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni Mariamu, waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni akina nani na ni wakati gani? Maana andiko linasema ataitwa mwana wa Mungu. Mariamu alipewa kazi moja tu ya kubeba mimba na akaambiwa mtoto ni wa kiume na jina atamuita Yesu, nukta. Malaika akatabiri kwamba kuna wakati Yesu ataitwa mtoto wa nani? Si ameitwa hapa leo na Ndacha? Mapepo wamemuita. Alafu Paulo akampalilia Paulo sana eti msikitini. Unajua alifanya kazi gani? 26:9 Matendo. Wewe
26:9.
akampalilia Paulo, wewe hata kufuru msikitini, nani atakubali hiyo? Soma mwanangu.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana
Ndio. Twende. Ndio. Yaani anapinga kazi yote ya Yesu. Paulo kazi yake ni kupinga. Teremka.
na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Teremka.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwao watakatifu
Twende. Watakatifu Paulo anawafunga tena anaamrisha wauawe. Teremka.
ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu, na mara nyingi Katika sinagogi yote naliwaadhibu
Ndio. Safiri. Teremka. Mara nyingi Alifanyaje? Watu wanamwabudu Mungu, Paulo anakuja anawapiga, anawaadhibu kule ndani. Kisha
na kuwashurutisha
anatupiga, anatushurutisha, anatuamurisha tufanyeje?
kukufuru.
Yaani sisi anatupiga, anatulazimisha tukufuru. Kufuru gani alileta msikitini? 9:20 Matendo.
9:20. Asante baba. Haya, nawe baba 9:20.
Hiyo ndio kufuru alileta, nani atakubali?
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Wapi? Kwamba nani atakubali?
Wewe, hebu leta msikitini.
2:16 Qur'ani.
2
Sasa tusafishe mazingira kwa dakika zilizobakia.
2
Wale wanaomuita Yesu nzuri hizo mwana wa Mungu wanaitwaje na Mungu mwenyewe?
2 116.
Safiri haraka.
Na makafiri wanasema,
Ukisikia mtu duniani anasema Yesu mwana wa Mungu ni nani?
kafiri.
Makafiri mkono juu. Mbona hamnyoshi? Nyinyi Waislamu 1, 2, 3. Hao wengine wote ni Waislamu, tunaona ni waongo. Makafiri washanyosha, hao wengine wote ni Waislamu. Teremka mwanangu.
Na makafiri wanasema, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu, vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Wanasemaje? Nini? Twende. Safiri. Ndio. Safi. Kwa hiyo vitu vyote ni viumbe, mpaka Yesu ni kiumbe cha nani? Cha Mungu.
Cha Mwenyezi Mungu.
9:30 Qur'ani.
9:30.
Safiri mwanangu.
Nawe baba 9:30.
Ungekuwa umefika.
Nimefika baba.
Yaani ungekuwa unanielewa mwanangu.
9:30 baba. Nawe baba inasema 9:30.
Nini?
Na
Hujafika? Mayahudi ndio walianza tabia hii, sio Wakristo. Mayahudi ndio walianza wakasemaje?
Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo.
Nini? Uzeri. Na wengine ni akina nani? Wakristo mkono juu.
Muda umeisha.
Umeisha? Barikiwe sana. Mna bahati. Kwa hiyo sasa yule atakayekuja, hizi Qur'ani hapa ndio tunafundisha dakika 10.
Haya.
Asante sana Bwana Yusuf Muhammad. Sasa mmesikia mwana wa Mungu vile amepelekwa pande hiyo na mwana wa Mungu pande ile. Sasa nyinyi uamuzi ni wenu, nyinyi ndio majaji. Qur'an nasema kuna kulazimishana kwa dini, mtu aamue mwenyewe. Sasa nitamkabidhi mwenyekiti mwenza akaribishe mwalimu wa pili.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi ndio mna masikio, sisi tumefanya tu kuwaletea nyinyi walimu, mumewasikia. Sasa ninamrudisha mwalimu wa Kikristo atuambie huyu huko amepita ni kweli ama ni uongo, ama mnasemaje? Sasa nalete kwenyu kigogo, mwalimu Onyango. Karibu mwalimu Onyango, dakika 10 tuambie huyu mzee amesema.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Hebu nenda Wakristo kwa mikono juu. Haleluya.
Amen.
Methali 18:17 tumtengeze mzazi atoka hapa kidogo. Unaona amechoka, hajakula lunch.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki,
Kama hajatoka. Kwanza mtu anaweza kupanda kwenye jukwaa ili akajitetea ukafikiri ni mwenye haki. Anaongea ukweli, lakini
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kama mimi wacha tumfanyie postmortem tuone kama aliongea ukweli. Kwanza mzee aliyetoka mwalimu wangu amesema Ndacha anasema Mungu ana watoto na Ndacha amezaa.
Naam.
Watoto wake hajapeana kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni kweli si kweli? Yohana 1:12 soma.
Inasema Yohana 1:12.
Mkirena andika hizi maandiko mapya kabisa.
Inasema 1:12. Bali wote waliompokea
Bali wote wale wote walimpokea Yesu.
aliwapa
Alifanyaje?
uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu,
Safi. Twende. Waliozaliwa si kwa damu
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili, kama vile mzee alikuwa anataka,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
kama huyo aliyeteremka, bali basi ndio hiyo.
Kwa wandacha waka si kwa mapenzi ya mwili. Sawa msomaji?
Safi.
Ndio Yesu akasema wacheni watoto waje kwa Akauliza swali.
kwangu. Naam.
Huyu Mungu wenu anazaa ana jinsia gani? Yeremia 32:26, soma hiyo.
32.
Swali anauliza, yani ameshangaa kusikia Mungu wetu anazaa. Wao hazai, shida hana mke. Soma kwanza mwalimu hiyo.
Hana mke. Inasema.
Kwa watu kimpa atazaa. Soma.
Ali ataniambia.
Watatuambia, watatusaidia ukija.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, Safi.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, Hilo swali linakuja kwa Waislamu. Ni nini ambacho kinashinda Mungu? Sisi Wakristo Mungu wetu msomaji, Hakuna kinachomshinda, Lakini Mungu wa Qur'ani, Qur'ani 6:101, rudia.
Naam. Kinachomshinda. Inasema Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
ndio hiyo. yeye Huyo ni Mungu wa Waislamu.
Inawezekanaje awe na mwana hana mke?
Safi. hali Oh, kumbe hawa Mungu wa msomaji tasa hana mwana.
ndio
Shida ni hana nini?
moja, Hana mke,
Hana wife. Lakini Mungu wetu msomaji, bila wife anapata nani?
Mtoto.
Qur'ani 5:43, twende. 5:45 msomaji, nzuri sana zaidi.
3:45 Inasema
Ndio hiyo. Kwa sisi Mungu wetu, jamani, Mungu hawezi kumpima. Leo Mungu akisema msomaji, hawa wanaume wote hata msikitini wabebe mimba, so watabeba.
Watabeba.
So wataenda mandalini Kwani mnashinda Mungu nyinyi?
kabisa.
Soma.
Kumbukeni waliposema malaika, Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Walisemaje? Wewe Mariam, na hiyo ni Qur'ani, huwa hawasomi. Twende.
za kumzaa mtoto bila ya mume.
bila Kwa msomaji, Mariam bila mume anazaa nani?
Naam. Mtoto.
Lakini ala Mungu wao bila mke hawezi kupata nini?
Mtoto.
Sasa nani mwenye uwezo?
Yaani Mariamu anamshinda Allah.
Unaona mwalimu? Kwa hapo kidogo umetupa mbao. Akaja akasema hivi kwamba Ndacha haelewi elimu ya majini.
Naam.
Sawa eh?
Sawa.
Hao ndio wanajua.
Wanajua.
Akasema jini, majini ni viumbe.
Naam.
Wana serikali yao kama kawaida.
Kawaida.
Sawa eh?
Naam.
Nipatie sura 72 nimpe taarifa mpya alikuwa hajasikia, twende.
72.
Hiyo Qur'ani hiyo tu.
Taarifa ndio hii inakuja.
Ndio hiyo.
Aya ya kwanza inasema, kumbukeni, inasema imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Kidume huyo. Hivyo basi
Kwa hivyo tumeiamini.
Nani wanapiga story hao?
Majini.
Endelea.
Wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Wala Nani wanaongea?
Majini.
Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Nani wanaongea?
Majini.
Maliza.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Wala Nani wanaongea?
Majini.
Kwa lecturer wa kuleta elimu msomaji.
Naam.
Kusema Mungu hazai ni nani?
Jini.
Mungu hana mtoto nani?
Jini.
Kwa lecturer wa hawa ni nani?
Majini.
So unaona ndio maana wanapotea hapo. Kwa leo kusema Yesu mwana Mungu msomaji ni shida. Mwalimu wake aliyetoka anasema tunakufuru. Yohana 10:36 nisaidie.
Yohana 10:36.
Mzee hapo kidogo anaumia. Mpeni maji ya kunywa. Endelea lakini.
Anayo hapo.
Yohana 10:36 changamka.
10:36 bwana.
Safi kabisa. Pole pole tu. Unajua kufika Ijumaa itakuwa tunabatiza kundi moja kubwa la kanzu. Soma hiyo msomaji.
Tukianza na Ali. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Safi. Kwa sababu Oh, kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wayahudi wakasema anafanyaje?
Anakufuru.
Kama vile nani?
Waislamu tumekufuru Wa Mungu.
Wanasema tunakufuru kwa sababu Yesu mwana wa nani? Kwa hiyo tabia yao na Wayahudi ni sawa?
Moja.
Ndio hao hapo wamekaa. Tunaendelea mwalimu.
Naam.
Akasema hivi, wanawake ndio wanapeana majina.
Naam.
Sisi tulijuaje wapi katika Biblia Mariamu amesema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Twende Luka 2:51, msaidie hapo.
Luka 2:51 Inasema hivi, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti.
Ndio hiyo. Safi.
Naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote Moyoni mwake.
Mama, yani Mariamu wapi? Kumbe Mariamu aliweka wapi?
Moyoni mwake.
Hakusema.
Hakusema.
Kazi ya Maria ilikuwa kutangaza tangaza, hapana.
Ndio.
Sawa msomaji?
Sawa.
Mariamu aliweka wapi?
Moyoni mwake.
Kwa nini? Luka 1:35 nisaidie hiyo.
Inasema,
Alafu Yusufu ametoka amechanganyikiwa. Amesema msomaji, Yesu ni mwana wa Mariamu.
naam, Ndio.
Akasema Yesu ni mwana wa Yusufu. Akasema Yesu ni mwana wa Daudi. Hiyo yote akakubali.
Akakubali.
Lakini mwana Mungu akafanyaje?
Akakataa.
Kwa nini zingine ulikubali?
Hatari sana.
Kwani Yusufu alizaa Yesu?
Daudi alizaa Yesu. Soma.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Akamwambiaje? Safi. Kweli kabisa.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo Nani? Nani anasema?
Malaika.
Malaika wanadanganya. Amesema Yesu ataitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Waislamu wanakubali, wanakataa?
Wanakataa.
Kwa kwanza wamekataa malaika.
Ndio.
Ripoti ya Mungu pia sijui wanakubali, hawakubali. 3:16 Mathayo, soma hiyo.
3:16 Mathayo.
Elimu ya majini tunayo Yusufu. Majini walisilimu na ni kweli. Na ni wapepo wabaya, soma hiyo.
Inasema 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu baada ya kubatizwa
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
alafu
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Safi. Tena ni naye Sauti ya Mungu imesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Safi msomaji.
Naam.
Akatoka hapa akasema, alitoa msomaji wangu Matendo.
Naam.
Alitoa Yohana 1:49. Sawa eh?
Naam.
Yesu ameita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Adamu.
Wa Adamu.
Sawa eh?
Naam.
Akatoa Matendo 7:55. Stefano yule mbingu zimefanyaje?
Zimefunguka.
Hebu soma hiyo kwanza nimsaidie hapo.
Matendo.
Ngapi? Asante sana, twende.
Matendo 7
7:55.
7:55.
Ana bahati dakika ni 10, twende.
Inasema hivi. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Safi.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Alafu
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
59 kwa ajili ya muda.
Wakampiga kwa mawe Stefano.
Stefano alipigwa kwa mawe, akasemaje?
Naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Bwana Yesu, Kumbe msomaji, hapo chini Stefano aliomba Yesu apokee nini?
Naam. Ndio. Roho yake.
Mwenye kupokea roho za watu Stefano alijua ni nani?
Yesu.
Hapo hakusoma. Mtume anakubali Muhammad. Twende msomaji. Alulu Marijani, changamka twende. Ndio hiyo hapo.
Alulu Almarijani.
Safi kabisa.
Israeli akija hawajui.
Hawajui. Ukurasa 51 msomaji.
Inasema Hapo inakuwaje akaitwa Israeli?
Hadithi muhimu sana unaifahamu. Ndio hatari sana.
Inasema ukurasa wa 51.
Ndio hiyo.
Inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Inasemaje? Yaani Muhammad, Nani? Nani atashuka karibuni?
Mwana wa Maryam.
Yesu, sawa eh?
Naam.
Maliza.
Atahukumu kwa uadilifu.
Kwa Muhammad anasema Yesu karibuni anateremka. Sawa msomaji?
Sawa.
Atahukumu kwa uadilifu.
Kwa uadilifu.
Rudi hapo juu. Na hapa kwa yule ambaye roho yangu iko wapi?
Mikononi mwake.
Kwa roho ya Muhammad iko katika mikono ya nani?
Ya Yesu.
Waislamu roho zenu mmeweka wapi?
Ndio amechukua. Hajaiona.
Hajawahi ona, hiyo ni mpya. Kwa hiyo ni mpya imeshuka. Msomaji.
Naam mwalimu. Si hapo msikitini kama
Si hapo msikitini. Hiyo ni mpya hawajawahi ona wala wakusoma wasomi. Akasema hivi msomaji, kwamba Ndacha ni muongo.
Naam.
Sisi ni waja, Tunatumia ujanja wa kanisa.
Ni wajanja. Wa kanisani.
Mkweli mwaminifu chukua.
Mkweli mwaminifu.
Yuko hapo.
Juzuu ya ngapi?
Iko hapo juzuu ya 3 na 4. Hapo juu juu tu baada ya maisha. Umeiona eh?
Dakika ni moja.
Asante, malizia na hiyo.
3 na 4.
Umeona eh?
Ukurasa wa ngapi?
Hadithi ya 855 twende.
800.
Ukurasa 57 twende. Ukifanikiwa kusoma hiyo tumalizie. Baadaye tutarudi msomaji, kuna habari ya majini muhimu tumeiacha kwa sababu ya muda, twende.
Inasema unaweza kutumia uongo.
Muhammad anasemaje?
Unaweza kutumia uongo.
Ati
Unaweza kutumia uongo.
Basi kwa hata wakija hapo wanaleta tu uongo, wakisikilizeni.
Huenda hiyo yote ilikuwa uongo hapo.
Hii yote ni porojo. Wacha tusubiri uongo mwingine wa dakika 10 baadaye. Kwa hao uongo msomaji kwa ni hala Ni ice cream, hawana shida.
Ni halali.
Mwenyekiti.
Bwana asifiwe. Wakristo mpo? Tuko sawa? Munaelewa? Aya, naomba hao wako hapa mbele wasonge nyuma kidogo, alafu gari ikikuja isisumbue wasomaji. Songeni tu nyuma kidogo, alafu kisha nitamrudisha kwa mwenyekiti wa Kiislamu alete mhadhiri wa Kiislamu dakika yake 10. Sawa si sawa? Asanteni. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Assalamu alaikum. Asante sana Bwana Onyango.
Umepeleka mada mzuri na umetetea pale umeweza, yaani uwezo wako umestamba. Lakini sasa namkaribisha kijana Bwana Kasim kuja ufundishe Bwana Onyango, mweke line kidogo.
Oi, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale Wakristo ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Kwanza nimeshangaa sana. Sikufikiria kama uongo ya wachungaji inafikanga hapa. Nilikuwa nafikiria mnadanganywa tu kidogo kidogo. Kumbe mnadanganywa hivi sana. Hebu rudia hiyo hadithi ya Abu Huraira katika Lulu wal Marjan, uangalie watu wanapodanganywa mchana ati Muhammad anaapa na Yesu. Inna lillahi. Sasa Muhammad anaapa, jamani, hata uongo mwingine uogopi wewe mchungaji. Lakini unajua siwezi kulaumu Waswahili, unajua walisema akili ni nini? Na yeye mwenyewe kuna kipara. Sasa unaona twende vitu.
Inasema hivi hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu.
Iseme. Sikizeni Wakristo, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inasemaje?
Mtume wa Allah
Mtume wa Allah safi amesemaje?
sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
Wewe kuna Yesu hapo, angalia kuna Yesu. Na hapa kwa Yesu.
Koma hata wasi wako hapa wanaangalia Wakristo ni koma huko.
Rudia.
Na
Kwa nini?
hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, koma.
Hii ni kiapo cha Mtume na alikuwa anapenda kutumia walladhi nafsi biyadi. Mara nyingine hata walladhi nafsi Muhammadun biyadi. Si maana yake ni Yesu, lakini kwa sababu hapa ni Ukristo lazima itumike ujanja, ikasomwa nusu. Uislamu hatutumii ujanja, hapa ni clear, maliza.
Alafu sasa kumaliza inasema jamani, ya kutulia, karibuni, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam,
Iseme karibuni. Baada ya kiapo, Mtume akiapa anaanza kutuelezea sisi Waislamu. Anasema mimi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibuni hivi atateremka mwana wa Mariamu. Twende.
sio mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu,
Sio mwana wa yeye akusoma huko, atateremka mwana wa Mariamu, atafanya nini?
atahukumu kwa uadilifu.
Atahukumu. Akaambia msomaji, simamia hapo, simamia hapo, rudi juu, rudi juu, rudi juu. Kwa nini?
Inateremka chini.
Maliza.
Atavunja misaraba, atavunja misaraba,
Ati nini? Kumbe Yesu atavunja nini?
misaraba. Allahu Akbar.
Mbona hukusoma hapo atavunja misalaba?
Walipojua hivyo wao hawaweki kwa kanisa yao msalaba.
Alafu walipojua Yesu akikuja, Mtume Muhammad amesema atavunja misalaba, Wakristo wa SDA hawaweki msalaba. Na kama anasema uongo wakuja waseme, hao wote ni SDA, hawaweki msalaba, wanajua Yesu atavunja. Na Muhammad ndio amesema. Na Wakristo wote wanaweka misalaba isipokuwa Wakristo wa SDA peke yake. Hawa watu wako na ujanja hawa. Si bure mnasoma vitabu vya Uislamu, mnajifanya Uislamu tu nyuma mlango. Alafu tena kuna kwingine ambao nimeshangaa. Yaani unawadanganya watu na watu wanakupigia makofi. Unawadanganya watu alafu watu wanakupigia makofi. Wewe, hebu nikwambie mwanadamu, unaweza ukachukuaje sifa yako ukampatia Mungu wako? Wewe ndio unahitaji mtoto. Wewe ndio unataka mtoto ukizeeka umtume dukani. Wewe ndio unahitaji mtoto ukikufa akurithi, ashikilie mali yako. Mungu anahitaji mtoto wa kiasi gani? Wa kiasi gani? Mungu ambaye walikuwa wanaabudiwa na Wakikuyu wale wa zamani, Mungu wa Kirinyaga, Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na Wamasai kabla ya kuja wazungu. Huyo ndio Mungu wa kweli, Mungu ambaye hakuwa na mtoto wala hakuwa na mwana. Lam yalid wa lam yulad.
Wala miuza
Qur'ani sura 112 aya 4.
ikaja kinanda ndio.
Msiwafiche Mungu wa watoto. Mungu ambaye ako na mtoto ni Mungu wazungu walituletea, sio Mungu wa asili. Mzungu alipokuja ndo akaleta Mungu, akamwambia huyu Mungu ako na mtoto mmoja anaitwa Yesu. Alafu ndo Mwafrika akaambiwa, wewe Mwafrika unaoa bibi moja unazaa watoto wawili. Nani alikwambia? Babu yako wenyewe alikuwa na bibi wanne. Wewe una bibi moja. Mnafuata tabia ya wazungu. Twende.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Sema Mwenyezi Mungu wa Waislamu tunamwabudu ni mmoja tu. Twende.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Hakufanya nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndo Mungu wa kweli. Mungu hazaliwi, kwa sababu anayezaliwa huwa amezaa, ule amezaliwa anazaa pia yeye na atakufa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hakuna anayefanana na Mungu hata mmoja. Mungu wetu si mwanaume wala si mwanamke. Hauwezi kuja ukasema mimi nafanana na Mungu. Mungu hafanani na wewe, na kama anafanana na wewe ni mzungu ama ni Mwafrika ama ni Mchina, ako na macho kubwa ama kidogo kidogo? Nyinyi ndio mnasema mwafanana na Mungu. Alafu kuna kingine, Mungu anaweza kufanya kila kitu. Hiyo sisi hatuwezi kukataa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na sisi tunaamini hiyo. Chao kitu ambacho watu wanadanganywa nayo na wanachanganywa hapa ni kuja kusema Mungu wa Uislamu hawezi akapata mtoto mpaka awe na mke, na Mungu wetu sisi anapata mtoto bila mke. Kwani Mariamu alikuwa mwanaume?
Ai, labda Mariamu mwanaume. Si alikuwa mwanamke?
Labda Mariamu mwanamke.
Allah.
Na Mungu azai na viumbe vyake. Ingekuwa Yesu ametoka mbinguni tu pop hivyo, mkuje mtuambie basi huyu hapa hivi ametoka na baba na mama kama Adamu. Adamu mwenyewe yeye ameumbwa kutoka kwa mchanga, tunasema ni kiumbe cha Mungu. Hatusemi mwana wa Mungu. Na Wakristo nyinyi hamuimbi mkisema Adamu ni mwana wa Mungu. Na Adamu hana baba, hana baba. Yesu ako na mama, hana baba tu, mshamfanya mwana wa Mungu. Na anasema mama yeye hana Qur'ani. Kwa nini? Qur'ani Mungu yeye ndo anapeana watoto wote. Qur'ani sura kwanza ngapi? 106 110. Kuna hii aya haijaeleweka. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ard. Twende vitu.
6
6 101.
6:101.
Walaqad khalaqna samawati wal ard.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Safi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Watu wanasomewa tu mpaka hapa wananyamaziwa. Mbona aya za Qur'ani hamumalizi wa Kristo? Wacha kuwadanganya hao watu wa Mungu. Maliza.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa.
Naye Mungu wetu ameumba, sio mzazi, ni creator. Yeye Mungu ndio muumbaji. Wewe ukiumbwa na mama, ukiumbwa bila baba, ukiumbwa vipi, wewe ni kiumbe. Wewe sio mtoto wa Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu. Yeye kaviumba, sio kavizaa. Na hao wote nyinyi wote ni viumbe vya Mungu, sio watoto. Mungu hana haja na watoto. Watoto ni mimi na wewe na wanyama. Wanyama ndo wanazaa watoto na wanadamu. Mungu ni mtakatifu, hana haja na watoto. Watoto wa kazi gani? Twende vitu watu ambao hapo watu wamewekwa vitu vingi wewe, lakini hatuwezi kuiacha hivyo hivyo, lazima tusafishe mazingira baba. Imekuja tena ikasemekana hapo Qur'ani ngapi baba? 72.
72 Suratu Jini
7:55 Matendo. Amekuja akasema huyu Stefano alisalimisha roho yake kwa Yesu.
7:55
Mbona huku tuambia Stefano kwa nini alipigwa mawe? Kwa nini alipigwa mawe Stefano? Kwa sababu Stefano alisema Yesu si mwana wa Mungu, watu wakampiga mawe. Rudia andiko, watu wanasoma andiko nusu nusu.
Inasema hivi,
Iseme Stefano alisema Yesu ni mwana wa Adamu, wakampiga na mawe. Kwa sababu imani ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu ilikuwa imani ya kulazimishwa. Hata babu zetu mpaka walipokuja kuchukuliwa ukoloni, walipokuja kukoloniwa, walilazimishwa kuchukua Ukristo na Biblia na Yesu mwana wa Mungu. Must. Ndio Maumau wakatokea kuja kupigania haki yao, wakuje warudi kwa Mungu mmoja, huyo Mungu mmoja ambao kwamba ni Mungu wa lam yalid wa lam yulad. Maumau wakapigana kutoa mzungu arudi na imani yake ya Mungu wako na mtoto, tubaki na Mungu mmoja ambaye ana mtoto. Lakini Waafrika bado akili yao iko vile vile tu. Twende.
Yaani maana yake dasiara na dasiariwe.
Ndio hiyo.
Bwana habari inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Stefano alikuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mwana wa nani?
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Changamka, dakika ni kidogo. Safi.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu.
Tazama, alisema mwana wa Adam akapigwa mawe kwa sababu hakusema mwana wa Mungu, ilikuwa ni kulazimishwa. Sikia aliyokuwa anasema mwana wa Mungu hapa hivi, sauti ya Mungu inasemekana 5:73 33, sauti ya Mungu dakika moja, 5:73 10:17 Luka ndo nzuri, kwa sababu Wakristo hapa kila kitu wanadanganywa nayo ni pepo, ni pepo, ni pepo.
Moja 5
Wacha tuonyeshe, je, wanafunzi na pepo mulikuwa vipi? Je, pepo walikuwa wanamtii Yesu ama walikuwa wamtii? Je, Yesu alichagua mapepo kwa wanafunzi? Je, injili inafaa kufika kwa mapepo ama ibaki kanisani peke yake? Twende 10:17 baba.
ngapi? 10.
Alafu sauti ikitoka mbinguni.
Ndipo wale 70 walipomwaurudi kwa furaha wakisema,
Tulia, sauti ikitoka mbinguni haimaanishi ni ya Mungu. Kuna mwingine pia anakuanga mbinguni wa Kristo, msidanganywe. Twende.
Twende usikie, ndio hiyo utasikia.
Hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Mwanafunzi wanasema hata pepo wanatutii Bwana Yesu wewe kwa jina lako. Hata sisi Waislamu tunatiiwa kwa sababu tuna mafundisho ya Yesu na tunampenda Yesu sana, lakini ni mtume si mwana. Twende.
Akawaambia,
Yesu akawaambia,
nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni.
Ati kutoka wapi? Wewe kutoka wapi?
Kutoka mbinguni.
Kutoka wapi?
Mbinguni.
Shetani anatoka wapi? Na sauti ilitoka wapi?
Mbinguni. Mbinguni.
Kumbe sauti ilikuwa ya nani?
No.
Asante sana Bwana Sheikh, umejaribu kutamba kidogo kidogo. Sasa wasikilizaji, yani nafikiri muda wetu wa mjadala kama umeisha. Sasa ni wakati wa maswali. Sasa tunataka maswali, mtu atajenga swali dakika 3, itajibiwa dakika 5. Nani ako na swali? Nani anaanza swali?
Kwa hizi siku mbili tunataka tuachie walimu peke yao. Kwa hivyo hata maswali itaulizwa na walimu wa Kiislamu, maswali itaulizwa na walimu wa Kikristo. Hizi siku mbili mkishajua ni nini inaendelea, siku tatu maswali itakuwa inatoka kwenyu. Mnasemaje Wakristo? Waislamu mnasemaje? Karibu mwalimu.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Wakristo, amani ya Mungu iwe juu yenu. Swali yangu nadhani itakuwa ndogo sana, lakini kabla sijaingia kwa swali yangu, nimefurahi kwa mada ya leo kwamba inaonekana huyu Mungu alikaa akakuja kuzaa baadaye kulingana na walimu wa Kikristo. Manake sisi kulelewa na babu zetu tulikuwa tunajua Mungu hana mtoto. So huyu Mungu wa wazungu ndiye amekuja na mtoto. Na huyu Mungu mi naona hii imani sio ya kutoka kwa Mungu, ni ya Warumi 1:7 Rumi. Hawa ni Waroma ndio walilete miungu yao, ndio iko na mtoto. Alafu ndio niweke swali yangu, na ndio unaona hata sisi watu wa huku tunajua Mungu hana mtoto, lakini Warumi miungu yao sio Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Gayore obile igoro na adeda siaraga. Safiri wewe 1:7 Rumi. Safiri sanyanya. Swali yangu nadhani itakuwa ndogo sana kwao.
Kwa wote walio Rumi.
Kwa wote walioko Rumi.
Inasema kwa wote walioko Rumi wapendao na Mungu,
Warumi ati ndio wanaopendwa na Mungu.
walioitwa kuwa watakatifu.
Warumi ndio walikuwa wanaitwa watakatifu, ndio unaona hata leo wanaitwa watakatifu. Malizia.
Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu,
Kwa kuwa sikiza, imani yenu ambayo ni Warumi wanaozungumziwa, imani yenu sio imani ya Mungu, imani yenu.
inahubiriwa dunia nzima.
Ndio unaona tumeletewa hiyo imani hapa na hawa mabwana ya Warumi tu, yale walikuwa na miungu yao iko na watoto, wakakuta wazee wetu walikuwa wanaamini Mungu mmoja, wakawaambia ati hawana akili, wakaambiwa hapana, Mungu siku hizi amezaa. Yaani wazee wetu hawako na akili. Swali yangu ndogo, maanake muda naona mwingi sana. Nataka hapa tuelezwe, kati ya nyinyi wa Kristo na Mariamu, anayemjua Yesu zaidi ni nani? Kama ni Mariamu, wapi Mariamu alisema Yesu baba yako ni Mungu? Kwa sababu wewe hauwezi kujua mtoto, baba hajui mtoto, anayejua mtoto ni wa nani?
Ni mama.
Ni mama. Na tusidanganyane, wamama mko hapa, wewe unaweza kuwa unalea watoto kumbe sio wako, ni wa jirani.
Wewe unaweza kuwa unalewa jirani.
Anayejua watoto ni wa nani ni mama, yeye ndiye alibeba mimba na anajua hii mimba ni ya fulani au ya fulani.
Wanasema alificha
Waje watuambie, watatueleza hapa, watuambie Mariamu anaambia watu huyu mtoto ni wa nani? Hiyo ndio swali yetu ndogo sana.
ama alificha pia, waseme alificha imani.
Dakika na ziko Sawa, barikiwe sana.
Asante sana Bwana Salim Ngugi. Sasa swali ni hilo, mwenye kiti mweza lete mwalimu ajibu hiyo swali ya Bwana Ngugi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia swali ya Waislamu? Mimi unajua sina tatizo, mimi na walimu, hata kuna ingine nimeweka spare huko. Mnataka kusikia vile itajibiwa? Haya, namlete nyundo. Nyundo.
Wacha Onyango kuja. Ama nimpe Mwalimu Dasha. Mabati. Radi ndio hiyo. Mwalimu Dasha njoo umalize. Swali imekuwa ndogo sana. Wacha niwache nyundo, wacha nilete panga.
Haya, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo swali ambayo Mwalimu Ngowi anauliza ni kama mtu ambaye aende kwa polisi aulize kama kuna tear gas. Alafu hata swali yenyewe hajui kuuliza, maskini wa Mungu. Hivi nauliza hivi, anataka Mariamu amwambie Yesu Mungu ni baba yako. Ungeanzia utuambie wapi Yesu aliuliza baba yako ni nani, yajibiwe. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, sasa wewe Yesu unasema baba yako nani? Maana sisi ni wafuasi wa Yesu na Yesu hadanganyi. Yesu, Yesu, baba yako nani? 16:16 Mathayo. Ndio huyo Yesu sasa.
16:16 Mathayo inasema,
Soma hiyo. Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aha. Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, Yesu.
Ate nani? Ate nani?
Yesu Akajibu akamwambia,
Akafanyaje? Hata leo Yesu anajibu anaambia nani?
Ngugi, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu.
Ehe. Senani. Maliza. Ehe. Bali Rudia tena.
Bali Baba yangu.
Rudia tena.
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Aliye Kwa hivyo baba ya Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Na Goge anataka kujua baba wa nani?
Yesu.
Na baba wa Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Amejibiwa hajajibiwa?
Amejibiwa.
Kwa ubatizo wewe kijana mdogo. Alafu akaja, hebu sikilizeni. Kitu hebu nipe 62:2 Qur'ani, harakisha harakisha ndugu yangu. Nimfanyie huyu kijana mdogo huyu. Huyu kitu ya kwanza ni elimu hana. Kiswahili hajui, sijui ni Mturukana ama ni wa wapi. Hebu nisomee hiyo 62:2 Qur'ani.
Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Aha. Wasio Kumbe Muhammad watu wake hawajui kufanyaje?
Kusoma.
Kwa hivyo inawezekana wanasoma nini?
Ili makosa.
Vibaya. Chukua Alulu Almajani nimpeleke shule nimfundishe.
Hata
Alulu Almajani ukurasa wa 51 hadi 65. Yeye amekuja akaweka full stop mahali hakuna. Sasa sikia, soma hiyo.
na kikosa tunasoma Kizungu.
Soma. Na akikuwa haelewi Kiswahili tunamsomea Kiingereza. Soma hiyo.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Aha. Maliza. Iko Maliza. Hey. Nani? Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
Mwana wa Maryam.
Huyo mwana wa Mariamu nani?
Yesu.
Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
Yesu.
Hata nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
Yesu.
Hata nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
Yesu.
Nyinyi mbatizwe haraka iwezekanavyo.
Anakataa. Anakataa.
Wacha mwalimu wangu, wacha wakuja waonyeshe upungufu wa elimu yao. Si watu wanawasikiliza.
Wanawasikiliza.
Akaja akasema hivi, shetani alitoka mbinguni, sawa eh? Sasa wakati alitoka mbinguni, Yesu akiongea, shetani alikuwa mbinguni ama alikuwa chini? Si alikuwa ashateremka?
Alikuwa ameteremka
Na Yesu anasema sauti ilitoka wapi?
mbinguni.
Sasa wakati shetani alikuja hapa duniani, alienda kudanganya akina nani?
Naam.
Asili ya Majini ukurasa wa 20 inasemaje?
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Nani? Aha. Maliza. Aha. Maliza. Hey!
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ati aha. Akawa nani? Kwa hiyo shetani alidanganya nani?
Muislamu.
Anaenda msikitini kudanganya nani?
Waislamu.
Sasa mimi nawangoja wakuja waseme hey, Yesu alikuwa na wanafunzi na mmoja wao ni shetani, na mgoja hapo nimpige nyundo kichwa ka mwalimu wangu.
Naam.
Sasa 3:6 Yohana malizia.
Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona Uzima.
Inasemaje? Amwaminie mwana aha, asiyemwamini nani? Hataona. Kwa hivyo Waislamu hawataona nini?
Uzima.
Maana hawaamini nani?
Mwana.
Waamini mwana wapata nini?
Uzima.
Haleluya!
Amen.
Waislamu takbir. Ona, kwani mnakasirika?
Haya, ni zamu yao waseme kama wamejibiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani huyu kijana ni mzuri, angepelekwa kwa zile show za Churchill na nini.
Nzuri sana. Anajua
Because mimi nadhani Wakristo ni watu wamesoma siku hizi. Nimeuliza wapi Mariamu, kwa sababu alibeba mimba, amemwambia Yesu babako Mungu. Huyu akasema hapana, anayejua ni Petro, maanake Mariamu hajui. Sasa maanake Mariamu inaonekana anabeba mimba, yeye hana habari. So si inaonekana ni wewe uambie mke wako ana mimba na hajui kama ni yako, si huyo tunamuitanga nani ule wa kuonjaonja hapa na pale, sitakuwa ndio hiyo, kwa sababu hajui mimba ya nani. Lazima ajue mimba ni ya huyu kwa sababu ndio mama. Sasa huyu anatufundisha Mariamu, sijui kwa nini mnapenda kumtukana Mariamu, alikuwa zuzu ama alikuwa vipi? Anajua mtoto ni wa nani au hajui? Akatuambia anayejua ni Petro, na ni kweli kama Petro ndiye amejua iko sawa.
Ni kweli
Petro ni nani? 16:23 aliposoma, kama Petro ndiye anajua Yesu ni mwana wa Mungu, babake ni Mungu, huyu Petro ni nani?
hakuwasomea.
16 hapo aliposoma Mathayo 23, kama charani wewe hakufika huko.
Mbona kufika hapa? Mbona hakufika?
Sikiza, huyu Petro anayejua mtoto wa Mariamu ni wa nani, yeye ni nani? Safiri wewe.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu,
nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu wewe Petro.
Shetani,
Kumbe Petro ni nani?
Shetani.
Kumbe shetani ndiye anawatangazia Wakristo Yesu ni mwana wa nani?
Yesu wa Mungu ashindwe.
Lakini Mariamu kwa sababu anajua Yesu sio mwana wa Mungu hakuwatangazia.
Hakuwatangazia washindwe
Kumbe wanafuata nani? Alafu huyu anapenda shetani.
sana.
Kwa nini wanafuata shetani na anakubali mambo ya shetani? 1:20 ndio mwalimu wao. Timotheo wa kwanza.
Alafu anasema sikusoma, hajui kama Yesu hakusoma.
Huyu hana habari huyu.
Alafu hajui kama elimu mimi ndio niko nayo, walifunuliwa
Unajua yeye anapopanda anaona anataka kupea attention tu ya watu, lakini anataja shetani sana. Hajui shetani ndio mwalimu wenu.
wote ndio mwalimu.
Na ndio Yesu mamake hakusema Yesu ni mwana wa Mungu. Aliyesema wa kwanza ni shetani ambaye ni Petro. Sikiza sasa, shetani ndio anafundisha. Timotheo wewe 1:20, dakika 5 ndogo.
1:20 inasema katika hao wamo Himenao na Iskanda
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda. Paulo anasema nina wanafunzi wawili, Himenayo na Iskanda, ambao
ambao watu hao nimempa shetani
watu hao. Sikiza, wewe ukiwa Mkristo unapatiana kwa shetani ili shetani afanyeje?
ili awafundishe
Ili awafundishe hawa.
wasimtukane Mungu.
Wewe sikizeni, mwalimu wenu shetani ndio wanamtaja sana hapa.
Ndio hiyo imani
Akasema hivi, aliyebahatika kusilimisha shetani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni Muhammad peke yake.
Shetani kwanza lazima tujue shetani ni sifa. Huyu shetani jina yake nani? Ndio tunafaa kujiuliza. Huyu shetani aliyesilimishwa, mtu akikuita shetani, wewe sio shetani.
Alafu Yesu alikuwa nao
Shetani jina yake nani? Lazima tumjue. 16:23, piga off wewe Mathayo.
tena. Akageuka akamwambia,
Yesu akageuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu shetani, shetani Petro, Petro shetani.
kumbe aliyesilimishwa ni nani? Ambaye Petro. Na kama sio Petro, naweka challenge hapa, waje watupe jina ya shetani aliyesilimishwa anaitwaje? Maanake shetani ni sifa. Ni sawa useme Mungu, Mungu ni sifa.
Na Yesu alikuwa nayo sifa 70 baba.
Kaka wazuri sana. Kumbe hatukuwa tunajua aliyetangaza imani ya kuwa Yesu mwana wa Mungu mashetani, kwa sababu Yesu safiri.
Yesu akajibu, je?
Angalia, Yesu katika wanafunzi wake alikuwa akitembea na shetani. Wewe shetani bana yuko, sikiza anasemaje Yesu.
Anasema je?
Tena Yesu amebebwa na shetani, ameenda Na shetani, angalia, wanakula tu pamoja, safiri.
Ni Alafu mtu anakuambia katika jina la Yesu
Shetani toka, na wewe unakula githeri hapa, na Yesu anatembea naye na anabebwa na shetani na hatoroki.
Na Yesu anambeba tena mpaka mlima mrefu.
Boss, wacheni kudanganyika. 6:70 Yohana chacha baba.
Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Hey. Sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni nani?
Na mmoja wenu na mmoja wenu mwanafunzi wangu nyinyi, mmoja wenu ni shetani.
Hey. Hey. Kumbe Yesu alikuwa na wanafunzi ambao ni shetani, waliokuwa wanahubiria mashetani. Kama sio mashetani, mtuambie alikuwa anahubiria nani?
Wanafikisha injili, walikuwa wanafikisha injili.
Naambiwa dakika sijui ni moja, sijui imeisha. Mwenyekiti mtu mzuri sana. Afadhali huyu akuwe Muislamu au walimu wengine awachane nao.
Wataitwa Bilali huyu.
Maanake huyu mzuri, unamuona mtu mzuri mwadilifu akuwe tu Muislamu.
Na tuambie Yesu alisoma shule gani?
Tutaambiwa.
Mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa ama tuko sawa? Sasa swali la kwanza limeishia hapo. Dakika 5 kwa Wakristo, dakika 5 kwa Waislamu, dakika 3 kwa Waislamu, dakika 3 kwa Wakristo. Sasa swali la pili linatoka kwetu, tuwauliza hawa Waislamu. Sasa nalete nyundo kwa meza, auliza hawa Waislamu. Mwalimu, njoo tundike hapa swali. Mpigieni makofi Mwalimu Dasha.
Hapana makofi.
6:70 Yohana.
6.
Nilikugoja hapo, yaani nimeshimba shimo, koja ukaingia mwenyewe mzima mzima. Sasa sikia nikikufunika. Soma hiyo.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Aha. Hey. Ehe. Maliza.
Alimnena Yuda.
Ati alimunena nani?
Yuda.
Haya, simama hapo. Kwa hivyo alimunena nani?
Yuda.
Alichukulia Bulughul Marami hadithi ya 34, 43 hadithi ya 34. Bulughul Marami.
Bulughul Maram.
Hey, ukurasa wewe ngoja utibiwe. Kwani una maneno mingi ya wapi? Shindano ni chungu kuvumilia ndio kupona. Twende vitu bana.
Ukurasa ngapi?
Ukurasa wa 43 hadithi ya 34.
43.
40 inasemaje?
Inasema Abu Huraira amesimulia
Kwanza hapo andiko limesema alimunena Yuda, si ni kweli?
kabisa.
Haya, soma hiyo hadithi ya Waislamu.
Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini,
Amesemaje? Mmoja wenu, kila Muislamu akiamka katika usingizini,
basi aisafishe pua yake mara tatu.
maliza.
Kwa hakika shetani
Hey, ati anafanyaje?
analala katika tundu za pua yake.
Kwa hivyo Waislamu mapua yao ni nani analalaga?
Shetani.
Na wamesema shetani ni nani? Ni Yuda na nani? Na Petro.
Petro, naam.
Wakija watuambie kama ni Yuda analala kwa mapua yao. Sawa eh? Haya, swali yangu. Swali yangu.
Naam.
Ati nini?
Swali lako.
Swali yangu.
Naam.
Naomba kuanzia Biblia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo.
Naam. Sawa. Ndio.
Kuna andiko. Kuna andiko.
Ndio.
Yesu mwenyewe amewahi kusema mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio wa Hata mimi nasubiri.
Nasubiri. Waseme hakuna ama waseme iko. Hiyo ni mtego, kuja ingia mwenyewe.
Umeona mwalimu wa Kikristo, swali inaulizwa na dakika 3, lakini ameuliza na dakika 1 na nukta chache. Lakini kwa sababu ya uadilifu na standard ya mjadala, haki itasimama pale pale. Swali imeulizwa na Wakristo. Sasa hiyo ndio swali ya Wakristo. Sasa namrudishia kipaza sauti mwenyekiti wa Kiislamu atupe mwalimu ajibu. Mnasemaje Wakristo?
Asante sana, nafikiri mambo inaenda mzuri. Sasa tutamuita Bwana Chetesi Ndungi. Karibu uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Wakristo haleluya. Nadhani huyu mwalimu aliyotoka hapa kwa haraka haraka, jina lake nasikia sikia juu juu Ndacha. Sasa Ndacha kule kwetu nisiseme, lakini tafsiri yake si nzuri. Haya, mada yetu ya leo nilivyoifahamu mimi, sijui na nyinyi kama mmefahamu hivyo. Wenzetu wamechagua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na katika kujibu hoja kwa walimu katika mada hiyo wamejibu na imeeleweka. Sasa mara ghafla akatoka kwenye mada akaingia kwenye mada nyingine ya majini, lakini kwa kuwa walimu wa Kiislamu wako sawa, wakaona twende nayo hivyo hivyo. Sasa kulingana na swali lake analouliza, anauliza atafutiwe andiko Yesu mwenyewe anajishuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Utafikiria kama hakuwepo kwenye mkutano, ushafundishwa anaosema Yesu mwana wa Mungu ni mashetani. Sasa kwani Yesu ni shetani mpaka aseme yeye mwana wa Mungu? Na ndio maana Yesu, hebu soma Yohana 5:31.
5:31 Yohana.
Anasemaje Bwana Yesu mwenyewe?
Yesu aseme ni mwana wa Mungu.
Aya, msikilizeni Yesu hapo.
Kasina sikiza.
Aha.
Hey, inasema mimi
Ndio. Ndio.
nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo itakiwa mama yake Yesu ndio amshuhudie Yesu baba yake fulani. Yesu hawezi kujishuhudia mwenyewe, itakuwa ni muongo. Mama yake ndio anamjua. Ndio maana mwalimu wangu hapa aliuliza swali, wapi Mariamu anasema kwamba Yesu we baba yako bwana ni fulani? Hakuna andiko hilo. Mwalimu kaja amehangaika, hakujibu. Lakini la msingi alichokimbilia hapa ni kwenye kusema huyu mapepo, mada ya majini. Hii huo ni mada nyingine. Sasa la msingi, hebu nirudishie hapo kwenye Mathayo
Ngapi?
10:16. Haraka haraka baba.
10:16.
Hapo niambie sasa hapo. Shida iko wapi?
10:16 Mathayo.
10:16 Mathayo.
Inasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Ndiyo Yesu anasema kondoo wanafahamika.
Basi iweni na busara kama nyoka.
Sasa Wakristo mnaambiwa muwe na busara kama nyoka, na nyoka ni shetani. Sasa tunashindwa kuelewa kweli hayo maneno ni ya Yesu kweli, kwamba nyie muwe na busara kama nyoka? Huyu nyoka ni shetani, ana busara gani? Sasa hiyo watakuja kutusaidia. Hiyo ndiko kweli la Yesu anasema wawe na busara ya nyoka, na nyoka kimaandiko ni shetani. Lakini la msingi tunasema, hebu tusomee sasa ndugu yangu Mathayo Efrimato 3:17.
3:17 imprimato hakuna hapa.
Haraka haraka, Efrimato.
Hebu nisaidieni na imprimato. Hapa kuna vitabu vya Waislamu hawana hata vitabu vya Wakristo.
Efrimato. Hawana.
Hebu nisaidieni na imprimato huko jamani.
Efrimato haraka haraka 3:17.
Biblia Waislamu tu ndio wako nayo. Hapa ni vitabu za Waislamu tu.
Dakika yangu bado moja hapo, haraka haraka.
Hawa ni Waislamu. Hawa si wanajua ukweli.
Aha. Haya.
Wanadanganya tu Wakristo wale wengine.
3:17.
3:17 kitabu gani?
Hiyo Emprimato, Mathayo.
Mathayo.
Haraka haraka.
3:17 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 17 kwa wenye kuandika na kunukuu.
Aha. Sawa.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema.
3 Mathayo 17.
Niko 3:17, samahani nimeenda 14.
Umeenda kwingine.
17 inasema, tazama sauti toka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake maneno hayo kwanza yanatilia mkazo ya kwamba Yesu ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Ndiyo. Yanatilia mkazo kwamba Yesu ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Sasa wale kwa Yesu mwana wa Mungu, kumbe maana yake ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi.
Jamani, mtumishi wa Mungu anakuwa mwana wa Mungu?
Kudanganya. Ni mtumishi tu ametumwa.
Jamani, maandiko mnayasoma vipi? Walikuwa hawana hiyo.
Anasema upside down.
Walikuwa hawana.
Mpya.
Sasa rudia hiyo 6:60 Yohana 70.
6:60, 6:70. Wanafunzi.
Muda umekwisha.
Oh.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Haya, kwa utaratibu huo, hayo amesema ndio ati amejibu swali yenye aliulizwa. Amejibu ama hajajibu? Sasa mwenye anakuja atakuja tuambia hakujibu kwa nini. Mwalimu Onyango.
Haya, msomaji upo?
Ipo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo buneni kwa mikono. Haleluya. Tuwape ukweli, tusiwape ukweli? Ayubu 32:33, msomaji, nisomee hiyo.
32:33.
Tumsaidie aliyetoka. Kwanza aliyetoka nafikiri swali hakufahamu. Swali liulizwa.
Alafu implimento nzuri.
Implemento nzuri eh?
Hapo hapo tu.
Alafu au kwa msomaji kidogo sogeni nyuma tu kidogo hapo hivi. Ili mnamzuia asionekane tu. Kidogo amuone kwa mbali. Namna hiyo. Soma mwalimu.
32. Umesema ya Ayubu ngapi?
Ayubu 33 eh?
Ehe.
Chapter 33 verse 32 soma.
Inasema kama una neno la kusema nijibu.
Kama mna maneno ya kusema Waislamu, mnaonekana mnajibu hoja hapa.
Nena,
Twende msomaji.
nena, kwani nataka kukuhesabia kuwa na haki.
Nena. Umepewa dakika 5 uongee hesabu yake. Maliza msomaji.
Inasema kama sivyo
Kama hamna maneno ya kuongea hapa Kiserian, sikilizeni maneno yetu.
unisikilize mimi. Nyamaza nami nitakufunza hekima.
Mnyamaze kabisa. Wacha nikutie kwenye darasa. Msomaji, rudie implement aliyosoma kwanza.
Naam. Implimando 3:17.
17 aliyosoma. Twende.
Naenda kwenyewe kwenye point. Maneno hayo kwanza yanatilia mkazo ya kwamba Yesu ni mtumishi wa kweli wa Mungu kadri ya maneno ya Isaya.
Maneno hayo kwanza. Safi. Naam.
Lakini halafu yathibitisha pia kwamba huyo mtumishi ni Masia, tena
Lakini huyo mtumishi tena nani?
mwana wa Mungu.
Bwana hukusoma hiyo. Wajanja hapo chini hawase.
Wamekaa bodi ya dharura.
Inaitwa msikiti board. Tunaendelea msomaji.
Ndio hapo.
Ametoa Yohana 5 msomaji 31.
Naam. Ehe.
Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli, yuko mwingine anayenishuhudia.
Si kweli. Naam.
Nyinyi mlituma watu kwa Yohana naye akashuhudia kweli.
Kweli.
Yohana alishuhudia nini? Yohana 1:34 soma.
Yohana 1:34.
34. Twende.
Yohana alishuhudia hivi.
Aha.
Nami nimeona
Nami Yohana anasema nimeona mimi mwenyewe.
tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana
Huyu ati Yesu ni nani?
wa Mungu.
Oh, kumbe Yohana alikubali Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hawa wanakazana wanasema Mariamu ase.
Aseme
Kwa mfano sisi tukuuliza hii Waislamu, toeni andiko kwenye Qur'ani, Amina mama ya mtume asema Muhammad mtume, atatoa?
hawezi mpaka kiama.
Haku hiyo haipatikani, lakini kwa Yesu ndio wanasindili.
Wanashindilia huko.
Msomaji, wametoka akasema Yesu na mashetani wawili.
Naam. Ehe.
Kuna Yuda na kuna nani? Kuna Petro, sawa eh?
Petro. Naam.
Rudi nyuma yangu nani?
Shetani.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Wala sisi hatuna kifua. Kwa kama Petro ni shetani, wacha tuulize msomaji Qur'ani, nivutie mayunga.
Mayunga ni nani?
Kwa hiyo amesema Petro ni shetani, sawa eh?
Sawa.
Wacha tuone kama ina Muhammad wana ugomvi. Sawa eh? Nipe riwaya, changamka.
Riwaya ya Abu Huraira.
Ndio hiyo.
Wacha nifike.
Wenyewe wamesema si mmesikia Kristo. Kwa Petro ni nani? Haya, soma tusikie Muhammad anasemaje.
Riwaya ya Abu Huraira inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa mwenyewe.
Safi. Nini? Mtume wa Uislamu tangu kumbe Muhammad ana nini? Ana nini?
Shetani
Amesema shetani ni nani?
ni Yuda na Petro.
Na kwa Muhammad alimpenda nani?
Petro na Yuda hawamtaki.
Na nani? Na hao hawamtaki. Kwa hao hawafuati nani? Hiyo imeeleweka, imekufa cha mende, kifo cha kawaida. Msomaji, tuna pili akasema
Naam, hawa wanachekesha tu.
Qur'ani 3:38 bati Mungu azai. Mungu apeani watoto. Sikiliza andiko 38.
Qurani 3 inasema 3:38.
La, Biblia ukisoma usisome kimsikiti msikiti, soma na koti na tai, sio na kanzu utazama na Roho Mtakatifu ndio utaelewa. Soma hiyo msomaji.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Nini? Na Zakaria ni nabii, sawa msomaji?
Safi.
Anaomba nini kutoka kwa Mungu?
Mtoto.
Kwani huyo alikuwa amechanganyikiwa?
Kwa Zakaria alijua Mungu ana nini msomaji?
Ana mtoto.
Lakini hao hawajui.
Hawajui.
Yohana 9:35, nipatie habari ndio hiyo.
Yohana 9:35.
35. Biblia ukisoma angalia context yake ukishuka chini, lakini ukisoma kijuujuu huwezi kufahamu. Soma msomaji.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Safi.
Naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Alipomwona alisema, Wamwamini nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa Yesu alijua Mungu ana nini?
Mwana.
Maliza.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Safi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule aliyekuwa kipofu,
umemwona? Naye anayesema nawe ndiye.
mimi nayesema nawe Ati Ati Yesu anakubali yeye ni mwana wa nani?
ndiye. ndiye. Wa Mungu.
Waislamu wanafanyaje?
Wanakataa Wa Mungu.
kwamba Yesu si mwana wa nani? Lecturer wa nani? Marko 3:11 soma.
Na pepo wachafu, kila walipomwona, walianguka miguuni pake wakasema,
Pepo wachafu safi,
Muda umekwisha, muda umekwisha.
wewe
Barikiwa sana wenye viti, asante.
Makofi wa Kristo.
Anasema amina. Okay, Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Raha si raha. Tuko sawa? Sasa mpaka hapo kipindi ya leo ya kwanza kati ya sisi na Waislamu inakuishia hapo, isipokuwa nyinyi wa Kristo sasa kipindi inaanza fresh. Hapa kutawekwa kama mtakubali bado tutaweka tu, mkitaka tu twende moja moja ingine itakuwa sawa. Nyinyi mna wakati kwa sababu kila wakati nyinyi ndio mnasema mnakimbia kuswali. Mkikubali basi ni raha kwetu. Tena mimi nina walimu. Haya. Sasa sisi ndio tunataka hivyo. Unaona hao wakisema tuendelee, raha yetu hiyo. Sasa kwa sababu swali tukiweka upande yao moja na upande yetu moja, bado iko saa ya kutosha. Alafu tukimaliza hiyo, hapa kutawekwa projector. Nyinyi wa Kristo muonyeshe maneno yenye hamjawahi ona. Hapa kuna projector.
Wacha tuone.
Ukombozi umefika Kiserian. Semeni haleluya. Haya, tutaanza hivi kwa sababu swali yenye ilikuwa kwa meza ilikuwa ya Wakristo, basi nitawapa Waislamu waulize moja, kisha Wakristo waulize moja. Hivyo ama sivyo? Iko sawa namna hiyo? Haya, mwenyekiti, nipe mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti, bwana Ibrahim. Sasa ni swali ya Kiislamu, bwana Kasim, karibu.
Mimi unajua napandanga kuweka tu mambo sawa. Nikipandishiwa huu kipara, huu rafiki yangu sana. Huu kipara rafiki yangu sana Onyango. Kuanzia niwe mdogo tulikuwa tuna yeye. Lakini sasa hivi naona tunavyoenda tunaenda vizuri. Japo ile uongo uongo nyingi inaanza kuzipunguza punguza. Anakuja kuwadanganya watu. Hapo angalia Mayunga hiyo 703, ukurasa 703 hapo chini. Yeye anakuja kuwasomea riwaya fake wa Kristo ili wadanganye. Sisi tunakuja kuweka mambo safi. Unajua Ukristo lazima udanganye ndio Ukristo uende mbele. Ukisema ukweli haitaenda. Sasa lazima usingizie Qur'an. Hebu rudia. 703 hapo chini.
Ndio inasema baada ya kusoma riwaya
Baada ya kusoma riwaya nani?
ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume
Shuka vitu ya nani? Ile ambayo alisoma na nani?
kuwa ana shetani.
Na nini? Ukisikia juu ya mtume kuwa na shetani basi
Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
soma sasa maneno ya Qur'ani, wachana na maneno yao ya uongo. Endelea.
Akasema Ibilisi,
Akasema Ibilisi, shuka mbio mbio.
Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Nini? Tembea vitu. Maliza sasa.
Hakika wewe
Sikiza swali, hakika wewe
huna mamlaka juu ya waja wangu,
maliza, Ni nini?
Na Mola wako anatosha kuwa wa kutegemewa.
Twende vitu baba.
Inaendelea ikisema, hakika yeye shetani
Baada hakika yeye shetani. Sasa Wakristo sikizeni mnapodanganywa. Hakika yeye shetani
hana nguvu juu ya wale walioamini
wachana na mtume, hao waumini wa kawaida, shetani hana nguvu juu yao
wanaomtegemea Mola wao.
kama watamtegemea Mola wao vizuri. Twende.
Kama shetani hana nguvu ya kumwingia waumini,
Wakristo mnaulizwa, kama shetani hana nguvu ya kutuingia sisi Waislamu waumini wa kawaida,
seuze mtume wa Mungu,
seuze mtume wa Mungu. Maliza basi.
basi yaliyo kinyume na aya hizi,
Mambo yote ambayo yako kinyume na aya hii ambayo Onyango unawafundisha Wakristo
ni katika riwaya za kupotosha ukweli
wacha kudanganya, wape watu ukweli, hata kama sadaka itapungua.
ambao unalenga kuchafua sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir.
Allahu Akbar. Hawa wamekuja kutafuta sifa.
Wewe waambie, wewe unakuja kutafuta sifa, hata kama sadaka inapungua, basi useme ukweli. Dakika bado hiyo sekunde usijali, uliza swali moja hapa hivi.
Uliza swali.
Inasema mtoto na mwana hapo hivyo, tulikuwa nataka kusoma. Nisomee Deuterokanoni 9:35. Niulize swali.
9:35.
Biblia tuliyoisoma hiyo ngine wa Kristo inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Soma hii hapa hivi inasemaje?
Yesu alisikia kwamba walikuwa wamemfukuza
Yesu aliposikia kwamba kuna kipofu amefukuzwa, ndo swali.
sunagogini.
Ndo swali, naam. Akasemaje?
Basi alipomkuta akamuuliza, je, wewe unamwamini mwana wa mtu?
Ati nini?
Mwana wa mtu.
Angalia imeandikwa Mungu wewe.
Mtu hata watu wanaona hapa.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Aya, njooni, swali yangu pia imeisha. Waje watu waambie kati ya hii Biblia na ile Biblia gani ya kweli ama kuna ile ya uongo.
Imeisha, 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 imeisha. Imeisha, mimi napenda hivyo, imeisha. Imeisha sasa umeuliza swali gani?
Hata ikiisha mtuambie tu yani ukweli.
Imeisha. Haya, asante.
Asante, shukrani mwenyekiti.
Sawa tu, tutaenda hivyo hivyo. Tutaenda hivyo hivyo, lakini imamu, mimi nikiwa mwenyekiti huwa napenda nidhamu kwa walimu, alafu to present kwa wananchi haki. Sasa huo muda umeisha, na kama swali itachukuliwa hivyo hivyo. Mwalimu njoo ujibu. Leo ni siku yetu ya kwanza kufika hapa, lakini nimeona haki kutoka kwa imamu wenyu. Ukiona Waislamu wote wako hapa na wanafanya haki, imamu wao ni mtu mzuri. Mwalimu, karibu.
Haya, kwanza kitu ya kwanza, Wakristo wacheni niwaambie kitu ambayo Waislamu hawawezi sema. Waislamu wamegawanyika. Hawa ni Suni na kuna wengine wanaitwa Shia. Sasa naomba unichukulie hiyo Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 703.
703. Inasema, kila mwanadamu anapozaliwa,
Inasemaje? Kila mwanadamu anapozaliwa,
shetani huingia katika mbavu zake, kwa vidole vyake, isipokuwa Isa bin Maryam.
maliza, Kwa hivyo kulingana na Waislamu, ati wanadamu wote wanaigiwa na nani?
Shetani.
Yule hawezi kuigiwa na shetani ni nani?
Yesu.
Haya, sasa ende kwa ile riwaya utuambie hiyo riwaya ni ya nani? Ile ambayo imesema Muhammad kuzaliwa alizaliwa akiwa na shetani. Ni riwaya mtu anaitwaje?
Abu Huraira.
Abu Huraira, umkuje mtuambie Abu Huraira ni Muislamu ama ni Mkristo? Ambaye alisema Yesu alisema Muhammad na nini?
Ana shetani.
Anaitwa nani?
Abu Huraira.
Abu Huraira, Sasa
Hata inasema katika vitabu vya hadithi Vya sira vya Kisuni
za nani? Na hawa wanaitwa nani?
Ahlus Sunna wal Jamaa.
Hawa ni Wasuni, si ni kweli?
Ndio.
Wanaamini ya kwamba Muhammad alikuwa na nani?
Na shetani.
Sasa wale wanasema shetani, Muhammad hana shetani, ni wadhehebu linaitwaje?
Shia.
Na hawa ni Sasa leo wamekuwa nani?
Sunni. Wamekubali Shia.
Yeye ni Shia bwana.
Oi.
Akaja akauliza swali. Hiyo swali ambayo ameuliza, hiyo hiyo Biblia yenye amesoma.
Naam.
Ichukue hiyo hiyo amesoma, Ambaye amesema ya kwamba kama tunakubali hii ama tunakubali gani? Hiyo hiyo amesoma.
Naam.
Nipe 16:13 Mathayo.
16:13 Mathayo.
Unafikiri hapo kuna swali umeuliza hapo?
Alafu leo ni mada ya vitabu.
Tuone vitu.
16:13. Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake Watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?
akisemaje? Kwa hivyo hapa Yesu ameuliza kuwa mwana wa mtu ni nani, si ndio?
Ndio.
Kuwa mwana wa mtu ni nani, si ndio?
Ehe.
Na wao wametoa andiko ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa mtu, si ndio?
Wa mtu. Ehe.
Haya, soma 16.
Inasema Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana Wa Mungu aliye hai.
wa nani? Kwa hivyo mwana wa mtu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa yeye anakataa mwana wa mtu, anakubali mwana wa mtu, anakataa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na kumbe huyo mwana wa mtu ndiye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kuna kitu hapo?
Hakuna.
Hakuna, mumeishiwa. Sumun bukumun umuyun.
Inna lillahi.
Mwalimu wangu, zote ziko sawa. Mwalimu wangu, ni kama Biblia ya kwanza iseme bread, ingine iseme mkate.
Naam. Ehe.
Alafu aanze kuuliza gani ya kweli?
Gani ya kweli?
Kwani kuna yenye imekataa? Kwani bread si ni mkate? Wewe ile kitu ya kusukua ni shule tu, hujaenda. Mwalimu wangu akaja akasema, sasa mimi naomba hivi niwafundishe hawa bwana.
Naam.
Sasa maana mahali tumepita nafikiri ya kwamba sasa hii ni kuwafundisha, ni kuambia faida ya kumuita Yesu mwana wa Mungu, faida yake ni nini?
Kuwafundisha. Naam.
5:5 waraka wa kwanza wa Yohana. Soma sasa. Sasa niwatie chuoni niwafundishe, maana imeonekana hawajahitimu. Ama Wakristo, kuna kitu mmesikia hawa naye? Hawana lolote. Soma.
5:5 Yohana wa kwanza. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
nani? Kwa hivyo yule anashinda ulimwengu anaamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Watu wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Hao ndio watu wanashinda ulimwengu. Mwalimu wangu.
Naam.
3:36 Yohana.
Amwaminie mwana Yuna uzima wa milele.
ana nini? Wale wanaamini mwana wa Mungu mkono juu. Hao ndio wana uzima. Teremka.
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Watu ambao hawaamini mwana wa Mungu mkono juu. Wameamini ndio hao. Waangalieni. Washaamini. Mtu ambaye haamini mwana wa Mungu mkono juu. Kila Mkristo kuja gume. Tingiza kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Haleluya. Haleluya. Kimeeleweka hakijaeleweka? Kimeeleweka hakijaeleweka? Yesu ni mwana wa nani? Mungu awabariki.
Ninazo nyimbo nne nataka nikueleze ambazo Biblia imeandika habari zake, zanifurahisha nyimbo hizo nne, sio kwamba ziko peke yake.